Gilly Bonny Online TV.
Hatua ya group stage tayari imeshamalizika na timu 8 kwa upande wa klabu bingwa zimepatikana, lakini timu 8 kwa upande wa shirikisho pia zimepatikana. Kesho tarehe 5 itapangwa draw ya hatua ya robo finali. Sasa kama tunavyofahamu, CAF wamekuwa wakitoa zawadi ya goli bora kila inapovuka stage, kwa maana ya kuna goli bora la wiki, kuna goli bora la mwezi, lakini sasa hivi ni hatua ya goli bora la group stage kwa upande wa klabu bingwa na shirikisho barani Afrika. Sasa kwa upande wa Young Africans, wao wamefanikiwa kumuingiza Mudathiri Yahya Abasi kuwania goli bora la Afrika kwenye group stage. Tukumbuke goli ambalo Mudathiri Yahya ambao ameingia nalo kwenye hatua hii ama kwenye tuzo hii ya goli bora la group stage ni goli alilowafunga TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati Young Africans wakiibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Mazembe. Kwa hiyo hii ndilo goli ambalo limeingia moja kwa moja kugombania goli bora kwenye hatua ya group stage. Wacha nikutajie wachezaji ambao wanawania goli bora kwenye hatua hii ya group stage ya CAF, lakini mpaka sasa Mudathiri tayari ana asilimia 76 ya kufanikiwa kuchukua tuzo hiyo ya goli bora ya mwezi. Kama tunavyofahamu, imekuwa na utaratibu wa kupiga kura, na kama unavyofahamu sisi wa Tanzania kwenye hatua ya kupiga kura huwa tunaongoza, hatujawahi kushindwa kwenye sehemu yote ambayo tunatakiwa tupige kura. Kwa hiyo mpaka sasa Mudathiri ana asilimia 76, lakini anayemfuatia ana asilimia 18, anayekuja ana asilimia 6, yuko kwenye asilimia 4. Kwa hiyo mpaka sasa tayari Mudathiri Yahya Abasi ana uhakika wa kufanikiwa kuchukua goli bora la group stage. Kesho kabla ya draw kupangwa itatangazwa goli bora la group stage. Kwa hiyo kama mwendo ukiwa ni huu huu, basi Mudathiri Yahya atafanikiwa kuchukua goli bora la mwezi la group stage kwa mara ya kwanza kwenye karia yake ya soka, lakini pia itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwenye klabu ya Young Africans. Mudathiri Yahya amejiunga na Yanga akiwa kama mchezaji uhuru baada ya kuachana na klabu yake ya Azam FC, na Yanga wakamsajili kipindi kile ambacho anaenda kucheza kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Walimpa usajili wa miezi 6, lakini juzi tuliona Yanga wamemuongeza mkataba wa mwaka mmoja na nusu kuhakikisha kwamba anaitumikia klabu ya Young Africans baada ya uongozi wa Yanga kuona wameridhishwa na kile ambacho amekifanya Mudathiri Yahya Abasi, ambaye ni miongoni mwa viungo bora kweli kweli kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia ni miongoni mwa viungo bora ambao wanaunda kikosi cha timu taifa kwa maana ya Taifa Stars. Kwa hiyo Mudathiri Yahya mpaka sasa tayari ana asilimia kubwa ya kufanikiwa kuchukua kiatu cha ufungaji bora upande wa group stage kwa Afrika. Maanake Clatous Chota Chama amesha kuchukua goli bora la wiki, lakini hii ni group stage kwa maana mashindano ya kwenye group stage yote ndio inaenda kutoa goli bora ambalo Mudathiri ameingia akiwa ni goli bora akiwafunga TP Mazembe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.